إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دستور أهل النور وأهل النوم وأهل الحل والعقد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله ودم النفع به وبعلومه في الدارين آمين. إن شاء الله kwa idhni ya shekhe wangu na ni shekhe wetu sote, kataka niamini nisome kidogo, lakini kwa kweli akishakufika yeye huwa ndio pahala pake, lakini yeye hutaka lazima na mimi nisome kidogo, na ndio kama ni kheri kwangu mimi na kupata idhni kwake na baraka zake na kwa manufaa kwangu mwenyewe. Mlango wa mwanzo aliopanga Imam Nawawi katika hichi kitabu cha Al-Adhkar anasema babu mukhtasarin fi ahrufin mimma jaa fi fadli dhikri ghaira muqayyadin biwaqtin. Mlango huu ambao anasema wenye kufupishwa, ahrufin ikakusudia ni harufi au ni janib ya vipande, ambao wenye mlango ambao kwa yenye kufupishwa katika vipande vipande, fi ahrufin katika vipande vipande, mimma jaa katika yale ambayo imekuja, fi fadli dhikri katika fadhila za dhikri, ghaira muqayyadin biwaqt, lakini dhikri zenyewe sio kwamba zimefungiwa na wakati, zimewekewa na wakati maalum, bali kila wakati.
Vipande.
Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushieo, kama tafsiri wanavyosema mashekhe zetu wa Kenya, atukushieo manake mpaka sasa yumo ndani ya kutukuka. Kinyume ukisema kwamba ametukuka, ukisema ametukuka ina maana sasa hivi hayumo katika kutukuka. Kwa hivyo tafsiri iliyo nzuri kwamba atukushieo manake mpaka hivi sasa yumo ndani ya kutukuka Mwenyezi Mungu. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushieo, wala dhikrullahi akbar, utajo huo Mwenyezi Mungu huu ndio ulio mkubwa. Wala dhikrullahi akbar, kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Nambari moja, aya hii anasema imo ndani ya Suratul Ankabut. Na nambari moja nyingine tumesema haya hizi kausi hizi mabano haya yako mengine yamekaa kisquare, mengine yako round, yako duara. Kwa hivyo hii ya mwanzo ni kujulisha hii ni aya ngapi. Hiyo iliyokuwa ndani hiyo kausi hiyo ndani ya mabano hiyo moja hiyo ndio hayo maelezo huko chini. Anasema wala dhikrullahi akbar. Anasema almasdaru imma mudhafu ila almaf'uli wal fa'ilu mahdhufi. Hii masdar imma imetegemezwa kwa ila mudhafu, kwa mudhafu tena, imma mudhafu ila almaf'uli imetegemezwa maana kwa maf'uli, wal fa'ilu mahdhuf, na fa'ili kaondoshwa. Wal maana, na maana yake dhikru al-abdi Allah akbaru min kulli ma siwahu, ndio maana yake kumdhukuru mja, kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa kushinda lisokuwa hilo. Wa afdalu minhu, na lilokuwa bora zaidi. Qala Qatada, wa afdalu minhu, na lilokuwa bora zaidi. Qala Qatada, amesema Qatada, laysa shay'un afdala min dhikrillahi ta'ala. Laysa shay'un afdal, hakuna kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi min dhikrillah. Laysa shay'un afdal, hakuna kitu kilichokuwa kitukufu zaidi min dhikrillah ta'ala, kushinda kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wa qala al-Farra'u wa Ibn Qutayba wala dhikrullah wa huwa at-tasbih.
Hii dhikrullah ni kitu gani? Anasema huwa tasbih wa tahlilu akbar wa ahra min an yanha anil fahsha'i wal munkar. Kumsabih Mwenyezi Mungu na kumleta tahlili la ilaha illallah ni jambo kubwa kabisa. Ni jambo ambalo mtu anatakiwa afanye, ni zaidi ilo bora kushinda kukataza mambo machafu na munkar. Mtu akakaa pembeni akawa anamsabihi Mwenyezi Mungu. Huyu ni uoni wake huyu Al-Farra. Au mudhafun ila al-fa'ili, au hii yote ilikuwa ni mudhafu ila al-mafuli. Sasa anasema au mudhafu ila fa'ili, wal maana, na maana itakuja hivi: dhikrullahi iyyaka akbaru min dhikrika iyahu, kumtaja Mwenyezi Mungu iyaka, kwako wewe. Yafahamu msemo
Kumtaja yeye Mungu, Mungu ndio fa'il.
vipi?
Mungu kukutaja yeye ni bora zaidi kuliko wewe kumtaja yeye.
Yani dhikrullah iyaka, naam, naam, dhikrullah iyaka akbaru min dhikrika iyahu, naam, kutaja kwake Mwenyezi Mungu kukutaja wewe, dhikrullah iyaka, kutaja kwake Mwenyezi Mungu kukutaja wewe, akbaru ni kubwa zaidi, min dhikrika iyahu, kushinda kule kutaja kwako kumtaja yeye Mwenyezi Mungu. Wala hadha al-akhir, na kwa hii kauli ya mwisho kwamba ni ya kutegemeza katika fa'il, hamalahu Ibn Abbas kama naqalahu al-Waqidi, ndiyo ameichukua tafsiri hii Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Wa fil aya, na katika aya hii adh-dhikru, amma fa fil ayati adh-dhikri, wa fil ayati, katika aya hii adh-dhikru, kuna hii dhikri. Amma ala awwali, imma ala awwali fa bi'tibari dhatihi, wa ala thani fa bi'tibari thamaratihi. Imma kwa kauli ya mwanzo ile kwa kuizingatia dhati yake Mwenyezi Mungu tukufu, wala thani fa bi'tibari thamarati, au kuzingatia matunda yake. Yani mwanzo ile ambayo alisema kwamba mudhafu ila al-maf'uli, au ya pili hii ambayo aliposema mudhafu ila al-fa'ili. Idhi dhikrullahi al-abdi, kwani ule utaja Mwenyezi Mungu kumtaja mja, jazau li dhikrihi lahu, ni kule kutoa malipo yake Mwenyezi Mungu kumlipa yule mja wake. Fa fil hadithi al-qudsi, katika hadithi kursi, idha dhakarani fi nafsihi, Mwenyezi Mungu anasema kwamba atakaponitaja mja wangu mimi katika nafsi yake, kakaa tu mwenyewe anamdhukuru Mwenyezi Mungu, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja fi nafsi, na mimi nitamtaja kipeke yangu. Wa idha dhakarani fi mala'in, akinitaja katika kundi la watu, dhakartuhu fi mala'in khair min, nitamtaja katika kundi la watu kwa bora kuliko wale ambao yale wanadhukuru mbele yao watu kama wale. Waqala ta'ala, pia amesema Mwenyezi Mungu atukusheo, fadhkuruni adhkurkum, mdhukuruni, nitajeni mimi na mimi nitawataja nyinyi. Waqala ta'ala, pia Mwenyezi Mungu atukusheo amesema, falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, lao sikuwa yeye huyu Nabii Yunus kuwa katika watu ambao wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, angekaa ndani ya tumbo la ule samaki aliyemeza mpaka siku ambayo watu watakayofufuliwa. Lakini Mwenyezi Mungu alimtia ilham akamsabihi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yumo ndani ya tumbo la ule samaki aliyemeza, ikiwa ni chewa, ikiwa ni samaki gani, na yumo ndani ya kiza cha maji na ndani ya kiza cha usiku. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu atukusheo, yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku na mchana hawapumziki. Au kuchoka, mtu aka sasa hivi kachoka apumzike tena, hakuna kupumzika. Kuna watu wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Nafikiri kwa kichache hichi kinatosha. Nafikiri mgeni wetu amekuja, uzuri zaidi tuyapate kwake zaidi.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Leo tumehudhuria katika darasa yetu ya Masjid Gof kama kaida, siku tatu hizi kuweko hapa kwa ajili ya kushirikiana katika darasa tukufu zilizowekwa na watukufu kwa miaka yote, na sisi tupate baraka zao na siri zao. Ilimalizika Minhajul Abidina ya Imamu Nawawi, ya Imamu Al-Ghazali. Sasa imeshikwa Al-Adhkar ya Imamu Nawawi. Al-Adhkar ya Imamu Nawawi ni katika mfumo wa vitabu vilivyotungwa na ulamai juu ya dhikri. Sio Imamu Nawawi peke yake ndio alitunga kitabu na punguze moja. Hii. Mfumo wa ulamai waliweka vitabu vya dhikri. Al-Imam Bukhari aliweka sampuli nyingine, akaita kitabu Riqaq, Raqaiq, Riqaq. Al-Imam Muslim kuna vitabu chake, mlango wake maalum katika sahihi yake ya dhikri. Wahaluma jara, mtu aliweka kitabu khasa cha dhikri na Al-Imam An-Nasai, Amal Yomi wal Laila. Hii kitabu muhimu sana. Imam An-Nasai ni mmoja katika maimamu saba wanaotegemewa katika hadithi kwa daraja ya juu. Baada yake akaja Ibn Sunni akaweka hivyo hivyo Amal Yawm wal Laila. Baada yake akaja Ibn Taymiyyah akaweka kitabu chake Al-Kalimu Tayyib, na hapo kikapangiwa tena kitabu Al-Wabil Sayyib. Zote vitabu za kuonyesha dhikri. Na Al-Imam Nawawi naye kashiriki kitabu Al-Adhkar. Na yasemekana kile kitabu cha Ibn Taymiyyah kimetegemea kitabu cha Imam Nawawi tangu mwanzo mpaka mwisho. Al-Imam Nawawi ameelezwa sana ni katika al-ulama al-afdal, al-aimma al-afdal, waima peke yake maimamu ambao kwamba wamejitenga, hawana mfano. Alikulia katika ilmu na akaishi katika ilmu na akasoma kwa daraja ya juu kabisa mchana na usiku, akia siku moja una darasa karibu 40, na akasomesha mpaka hakuoa. Kwa nini kutoa? Akaambia nikioa nitashughulika niache ilmu, na mimi ilmu kwangu ni bora zaidi. Na yeye useme mimi sitooa kama Imam Nawawi, ni sharti utafanya kazi kama Imam Nawawi. Ama wewe utembee mahoteli, utembee pwani, utembee mabichi, mabivu, kisha useme mimi Imam Nawawi sawa sawa, ni kudanganya watu. Imam Nawawi alikuwa yeye ameshughulika saa zote na alikifanya bidii sana kukusanya ilmu, na sijui siri gani ilimpa afanye bidii kama alijua kwa umri wake utakuwa mfupi. Ameishi miaka 45. Kazi aliyoifanya hata ukaishi ukaongeza na sufuri hapo huwezi kufanya. Ukaishi miaka 450 huwezi kuifanya kazi ya Imamu Nawawi. Kitu cha alokubaliwa katika hadithi alikuwa ni imamu, na kitabu chake Sharh ya Sahih al-Bukhari ya Muslim ndio itegemewao, na alikuwa hata kutunga sharh ya Bukhari lakini hakuwahi kwa ule umri. Imam Nawawi katika fiqh amkulwa Sheikh al-Madhhab, kwa sababu yeye ndio aliyobakisha madhhabi ya Shafi yatumike kwa njia sahali.
Madhhabi ya Shafi ilitumikiwa namna hivi. Kwanza ilitumikiwa na wanafunzi wake kina Rabi bin Suleimani na kina Muzani, kisha ikatumikiwa na kina Imamu al-Haramaini katika Nihayatul Matlabi, kisha ikatumikiwa na Imamu al-Ghazali mara nne. Alianza kwa Al-Basit, kitabu kikubwa cha fikihi, akiona kikubwa sana akakifanya Al-Wasit, akiona kikubwa sana akakifanya Al-Wajiz. Pia kikubwa akaja Al-Imamu Rafi akakifanya Al-Muharrar, akaja Imamu Nawawi akaweka Minhaji Talibina, akaja Zakaria al-Ansari akaweka Manhaji Tulabi, ikaendelea ikaendelea mpaka tukafikia sisi. Lakini Minhaji Talibina ndio ilikubaliwa zaidi, japo kwa upanufu ni Nihayatul Matlabi imepanua sana madhhabi ya Shafi. Na huko Al-Imrani alichunga bila kuwajua hawa kitabu chake Al-Bayan katika wanazuoni wal Yaman. Hii ndio fiqh Shafi'i. Na fiqh Shafi'i iligawanyika vigawanyo viwili baada ya kikawa Iraqiyina na Khurasaniyina. Kwa bahati nzuri fiqh ya Shafi'i ilikulia mahala pengi sana, hasa Misri na Yaman. Na walioikuza fiqh ya Shafi'i al-Yaman ni hawa asada walikwenda kule, Al-Ba'alwi, Al-Ahdal, wakashughulika sana na mashekhe wa kule, wakatoka ulamai wa ajabu kwa tahqiqi hali ya juu kabisa. Ikaenda mpaka ikafika tena karibuni, ikawa sasa fiqh yategemea baina al-Imam Ramli na al-Imam bin Hajar. Hawa wawili ndio waongoza fiqh sasa, ndio Sheikh al-Mutaakhirina bil ijma'. Watu wa Hadramuti na Yamani na Hijazi wamtegemea sana Ibn Hajar. Watu wa Sham na Misri wamtegemea sana al-Imam Ramli. Hapa kuna nukta moja aliambia, wewe mbona umechelewa katika ilmu? Akaambia, hakika bwana, ishtaghaltu baina hajarin wa ramli, nimeshughulika baina jiwe na mchanga. Maana yule Ramli na huyu ni Ibn Hajar. Basi ishtaghaltu baina hajar wa ramli, nimeshughulika. Basi Al-Imam Nawawi kitabu chake hiki ni kitabu kimekubaliwa kwa ijmaa. Hata waliosokubali zitabu hiki amekubali, na kimekuwa uzuri sana kusomeshwa hiki baada Minhaji Talibina. Maana Minhaji Talibina ni mapitio ya kwenda lenye min abidina, Minhaji Abidina. Hii ni kufikia sasa al-adhkar. Kila kitu katika sharia kina dhikri, kila haraka ina dhikri. Hakuna kitu kikubwa katika Uislamu kama dhikri, na ndio ibada peke yake haikuwekewa idadi, imewekewa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati. Haikuna idadi, imetabayan katika kila masala kuna dhikri. Ukilala, ukiamka, ukishutuka usingizini, ukifurahika, ukikasirika, ukiingia, ukitoka, ukiuza, ukinunua, ukioa, ukiata, ukifanya biashara, kuna dhikri zake, na ndio utapata baraka. Ama mwenyewe ukijifanyia tu bila mambo haya ni shauri yako. Na kimetiwa sherehe nyingi kitabu cha Imamu Nawawi, na kila sherehe ameeleza kadri ya uwezo wake. Haina haja kuzieleza sherehe, tungile kama maudhui. Tumesomewa aya ya kwanza na ndugu yetu Said Mudhir bin Ali Qullataini, na sisi tumefurahi na yeye asome, sababu yeye ndio asomeshao darasa kama hili, na bila shaka ni kuyafuata ya masala kuhuisha mahala kama hapa. Mwenyezi Mungu abarikie kwa namna aliyoeleza, na ni kuonesha kwa yeye ategemea yote, na ukitegemea yote huwa masala marefu. Maana ulama wamesema mengi, huyu amesema hili, huyu amesema hili, huyu amesema.
Wenyewe ulama wakati mwingine huchagua mawili matatu, ama ikiwa wasoma talabatul ilmi hutaka wasome yote, wajue kumenenwa nini, kumepitwa nini. Na hii ndio katika insafu katika ilmu. Wanazuoni wa kisasa wote hueleza hawa zao, wanazuoni wa kizamani walikieleza yote kisha wakasema lao. Na hii ndio insafi ya ilmu, au yasema kwa lugha ya kisasa amanatul ilmi, au yasema al-amanatul ilmiya. Lakini kuna baadhi ya watu walikichezea katika hawa watu wasiotaka mambo. Hii al-adhkar mwenyewe Al-Imam Nawawi amesema babu ziaratu qabri nabii sallallahu alaihi wasallam au qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mlango kuzuru kabri ya Mtume. Yeye kuna kuandika babu ziaratu masjidi nabii. Imam Nawawi alikuwa hajui baina kabri na masjidi nini, maana yake itikadi yake kuzuru kabri haifai. Imam Nawawi ameandika kwa itikadi yake, hakuandika kwa itikadi yako wewe. Ni kama alivyosema Sheikh Al-Azhar Al-Asbaq, Sheikh Abu Abdul Halim Mahmud alipotunga kitabu cha Sayyid Abul Hasan Al-Shadhili akasema mimi nakiandika kwa namna niitakidio mimi, siandiki kwa namna uitakidio wewe. Sasa ukiwa utakubali hamna nitakidio mimi, ndio kitabu changu ni hiki. Kakasirika watu wa Hijazi alipokwenda kutembea, kama hadithi ilieleza juzi, kumtembelea Ibn Baz, akamwalika nyumbani. Alipomwalika akamwambia, wewe Sheikh Al-Azhar, Azhar ni nguzo katika Uislamu, wana maneno kama yale. Akamwambia, wewe umenialika kula, umenialika kujadiliana na mimi. Ule akashtuka, bala nimekualika kula. Akawa basi hujui adabu ya dhiafa wala hujui adabu ya hiwara. Ukishindana na mtu usimpe chakula, na ukimpa chakula mtu usishindane na yeye. Sababu bado mwaliko umempa chakula umemheshimu, ukishindana na yeye umemvunjia heshima. Tuagane kushindana tu bila kualikana, au ndalike chakula tu, lakini kwa sababu hujui adabu alhiwari na adabu dhiafa, sitoshindana na wewe leo wala sitakula chakula chako. Kwa heri yake, mimi nahsani, tafadhali tafadhali. Kabla hakuna. Wewe ni shekhe, ni wewe unaambia mimi ya Sheikh Al-Azhar sikujua adabu ya ilmu, na wewe ni shekhe wa Saudia hukujua adabu ya ilmu. Katoka Al-Imam Abdul Halim, kupatikana masala magumu sana Saudia, lazima peleke Al-Azhar Sharif. Dr. Abdul Halim akaajibisha, na nilikuwa sina nia kujibisha, lakini taraa ali alinidhihirikia mimi Sheikh Abdul Hasan Shadhili, akaniambia kujibisha hivi. Hii jawabu la kujibisha ndio Sayyid Abdul Hasan Shadhili. Ibn Baz alipata ile barua akamwambia, amma aljawabu fa sahihu wa amma alkalamu fa khurafa. Jawabu sasa, lakini kalamu ni khurafa. Basi kitabu kikiandikwa na mtu kibakishe vile vile alivyoandika, hutaki ile fikra yake, tia taaliki chini. Hapa huyu ameandika hivi, lakini atakaandika hivi. Usibadilishe ile ibara ndani ya kitabu kama kwamba ule mtu amebadilika fikra baada ya kufa, ni kumuonea. Wala usimjuishe mtu kwa ukali baada ya kufa kama kwamba wewe umepata elimu zaidi kuliko yeye. Na wanazuoni wa kisasa hawajali. Wanazuoni wa Kiwahabi takriban mwanachuoni yote watamshambulia, kama alosema ule mmoja katika mashekhe zao, itikadi yetu sisi tunaitakidi hakuna elimu sio kwa kwetu tu, wale kina Nawawi, kina Bin Hajari, kina Suyuti hawana elimu kabisa, na wenye elimu kwetu ndio tuane tu ni Imam Ahmad na Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na Muhammad Abdul Wahhab. Basi hawa ni maasumina. Masahaba waweza kosa, maimamu waweza kosa, lakini hawa wane hawakosi kabisa, ndio itikadi yao hasa. Lakini ukimwambia Ibn Taymiyyah amesema au Muhammad Abdul Wahhab amesema kwa baba shatufati hao, ukitaka kumwambia bwana kweli Ibn Taymiyyah wewe itakidi vipi wewe? Kwanza tumitakidishe. Hai, Ibn Taymiyyah ni imamu, Sheikhul Islam, basi amesema hivi. Hapo ndo tumeona ameshangaa, kumbe ni hivyo. Al-Imamu Nawawi ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni wali kwa ijmaa, Alikubaliwa na wakubwa. Kukubaliwa na sisi haina maana. Mtu akubaliwa na mtu mdogo hubakia vile vile mdogo mpaka kubaliwa na wakubwa. Mmoja alimkubali Al-Imaam Nawawi na Al-Imaam Subki. Imamu Subki wakati wake, na Subki tukizungumza naye tuzungumza Taqiyuddin Subki, maana Subki wako karibia saba na wote maimamu, lakini maarufu Taqiyuddin Subki na Tajuddin Asubki. Kuna Dhiauddin Subki, kuna Bahauddin Subki, kuna Subki ni mlango wa ilmu. Alipokwenda kuzuru Dar al-Hadith ya Imam Nawawi, alisimama akafanya ibada, akaswali kutabaruka pale, kisha akatunga biati zake, wa fi dar al-hadithi latifu maana bi asbu ilayhi thumma awi la'alli an amassa bi hurri waji makana masaw qadamu Nawawi. Akafurahikia mara kama pale. Hadithi kama hii ilipatikana Lamu. Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Smith alipokuja Lamu kumzuru Al-Habib Saleh, siku za mwanzo mwanzo wa kufa, alifuatana na Sheikh Lamin bin Ali al-Mazrui. Sheikh Ali bin Amin al-Mazrui alikuwa ni mwanzo wa kurudi katika tarika. Sheikh Lamini alipambana na elimu nyingi zikambabaisha akili yake, lakini Habib Saleh akamwambia, mwateni huyu mwanachuoni atarudi, na ni kweli akarudi. Hadithi hii nimemsikia ami yangu Sheikh Abdurrahmani, na yeye amemsikia mwenyewe Sheikh Al-Amini. Maanake aliporudi aliathirika sana na Al-Habib Umar sana, hata alipokufa alichukua kasida yake, mimi nilikuwa nayo kwa khati yake hasa Sheikh Al-Amini alipomsifu Abu Umar, baitu nubuwati antumu fi dhal wara dhahabun musaffa wal anamu rughamu, nyumba ya utume ni nyinyi katika binadamu, nyinyi ndio dhahabu safi iliyosafishwa, binadamu wengine wote ni mchanga toka ya dhahabu. Hiyo kasida Sheikh Al-Amini bin Mazrui kwa khati yake. Alipokuja Lamu alimpeleka katika bao la Habib Saleh afanyia ibada usiku. Kwa kuna bao katika ua, Habib Saleh usiku aenda kafanya ibada pale, asibabaisha watu nyumbani. Kaambia, umeliona hili bao? Likawa hadha lawh min al-alwahi basi, lakini limefanyiwa ibada na Habib Saleh limekuwa kubwa. Tutabaruku. Al-Habib Umar kasali raka mbili, Sheikh Al-Amin kasali raka mbili, pale pale akatunga abiati zake, wa fi aknafi Lamu li habibun tamakkana hubbuhu baina aljawanih la'alli an amassa bihurri waji makana masau qadamun li Saleh. Kutabaruku kwa athari ni kitu vithubutu nassan wa ijma'an wa qiyasan. Tuko katika Imamu Nawawi. Imamu Nawawi ni mtu mkubwa sana sana sana, hatufai kumweleza kama sisi, wamweleza wale wafao kumweleza, na ukimsoma tarikhi yake utaona ajabu, na bidii yake kuhakikisha masala utaona ajabu, na insafu yake alionayo pia. Kama jambo halijui husema mimi silijui. Hapa tunasomea aya nne alizokusudia mwenyewe Imam Nawawi. Ya kwanza, wala dhikrullahi akbar, tumeelezwa wewe kumtaja Mwenyezi Mungu ni bora, ni kubwa zaidi kuliko zile uliotajika nyuma, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Yote hayo yameshindwa na dhikrullahi. Hii ndio tafsiri ya kwanza ambayo tumeelezwa hapa ni nani aliyosema. Na nyingine, wala dhikrullahi akbar, Mwenyezi Mungu kutaja wewe ni kubwa zaidi kuliko wewe kumtaja Mwenyezi Mungu. Tukamaliziwa, wallahu ya'lamu ma tasnauna. Kila ibada huambia ma taamaluna, wallahi ma taamaluna, lakini hapo watasnauna, muyaunda, hata hayo muyaundayo, lakini dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnauna. Aya hii ina itibarati nyingi, wanazuoni wa tafsiri wametueleza. Na kwa nini kuna ma wallahu ya'lamu ma tasnauna? Hii ndio utajua balagha ya Qur'ani. Na hapo utaona ni mlango kwa dhikri, si lazima sampuli maalumu, sababu nyingine utaziunda hasa. Ma taamaluna kufanya nini kweko, tasnauna kuunda mwenyewe.
Baada yake tukataja nyingine, fadhkuruni adhkurkum. Tukaambia kuna hadithi al-Qudsi ambayo imesema wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Na hapa ndio kuelesha kwa dhikri kwa sampuli mbili. Kuna dhikru fi nafsi na dhikru fi malai. Fi nafsi maana utataja peke yake, kama hapo msikitini mwenyewe utataja Mwenyezi Mungu, pengine umeshika kitabu cha elimu pia na huko mtaja Mwenyezi Mungu, neno fi nafsihi. Fi malai ni kushirikiana nyinyi, fi maana maa hapa pamoja na watu, ili ile dhikri yaitwa jamai na dhikru jamai, kwa sababu Mtume amehimiza dhikru jamai, na zile hadithi zilizokuja bora dhikri ni ile ya kufichika hukuelewa. Bora ya dhikri na kaida ya dhikri ni adhikru khafi, kaida dhikri ukiweko barabarani, ukiweko sokoni, ukiweko shamba, adhikru alkhafi. Lakini kuna wakati adhikru jamai atakayepatikane. Alipoulizwa Bin Baz, kwa nini kuleta dhikri ya jamai faida yake nini? Akasema ina faida mbili katika dhikri baada ya swala: humkumbusha alosahau na humfundisha asiyojua. Alieleza habari ya sunniyatul jari bidhikri baada sala katika Fathul Bari yake alitia taliki, ametia hiyo, na katika fatwa yake akaeleza ina faida mbili: humkumbusha alosahau na humfundisha asojua. Na hapa ndio utaelewa ibara ya Imamu Shafi, wengi ya kuelewa kwa mtaleta dhikri kwa jari mpaka mjue kwa watu wamejua ile dhikri. Malaika mtaleta mpaka mjue kwa sasa watu wamejua. Wale wasiojua kama basi wakishakujua watu tutaacha. Ni lini, msikiti gani kulipatikana watu wote wamejua dhikri zote? Hivi hapo msikiti wa Gofu huko tangu wakati nyuma huko, tangu kina Mashatiri mpaka kina Majamali Leili mpaka kina Sheikh Abdallah Bakathi, kweli watu wa Gofu wote wajua dhikri zote? Lazima kuna mwingine hajui mpaka afuate watu. Maanake ile mpaka ile ile maanake muendelee lipatikane hilo. Sio likipatikana hilo mkome, la, na hilo halipatikani mpaka mfunge msikiti, hakuongezeki mtu mpya. Sisi tuandikane majina, hakuna ruhusa kuongezeka mtu mwingine Gofu. Sisi tu tulete dhikri, hapo ndio itapatikana. Lakini madamu kutakuja na mgeni, kutakuja na mdogo, kutakuja na sojua, itakuwa hii ibara Imam Shafi yaendelea, adhikru aljamaia aljahru bidhikri yaendelee mpaka siku ya Kiyama, mpaka tuhakikishe sasa basi hakuna tena kwamba ataka kufundishwa dhikri na halipatikani hilo. Hapo umetatuka na mushkili kwamba Imam Shafi alikuwa hapendi dhikri, aljahru bidhikri. Wewe humjui Imam Shafi, amjua Imam Shafi ni al-Imam Suyuti. Kasoma kitabu chake Natijatul Fikri fi al-Jahri bidhikri, umwangalie amechomoka vipi al-Imam Suyuti. Ikiwa kama Suyuti, basi wewe ndio umjua Imam Shafi. Ikiwa Suyuti amshinda, amjua zaidi Shafi, usimgilie Suyuti. Ndio hili fadhkuruni adhkurkum, mkimtaja katika nafsi na dhakarani fi malain khairin minhu. Sasa wewe umemtaja Mwenyezi Mungu kwenye watu, lakini kwa siri, na Mwenyezi Mungu atakutaja vipi katika malain khairin minhu kwa siri vile vile? Ina maana gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu mbele ya malaika atakutaja tu Mwenyezi Mungu, ni sharti ataje ili malaika wote wasikie kwa fulani ametajwa. Maakul. Aya tatu ni aya ya Dhannun sahib al-Hut, Yunus bin Matta. Hadithi yake mrefu. Alikimbia kabla ya kupewa ruhusa kwa kuogopa asije akavunja heshima yake. Aliwahofisha kaumu zake, kwa ufupi, mtapata adhabu mkitoamini. Baada yake akawapa na wakati kupatikana ya adhabu. Ule wakati umefika, hakuna ishara ya adhabu. Akatoka ili aende nje sikize habari. Akaja Ibilisi kama inavyosemekana kwa sura ya Nasih. Kaambia Yunus ndo wapi? Kaambia ameambia kaumu zangu atapata adhabu. Kaambia hakuna cha adhabu. Hakuna cha. Yunus amejisemea tu. Inayemjua kwa Yunus. Yunus akasema nikenda mimi atapingwa Mungu. Afadhali nikimbie kabisa. Kumbe adhabu imekuja na imetakwa kuwamaliza wale kaumu Yunus wakawa na akili. Falaula kana qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Walipoona ile adhabu waliamini wote.
Sasa kwa akili kama ile adhabu ikaondoka. Ilipoondoka Ibilisi alishika pale mwisho, kwa adhabu hakuna. Wale jamaa amini wote, warsalnahu ila miati alfin au yazidun, laki mzima au zaidi. Hakuna watu walioamini kwa wingi kwa mara moja kama kaumu Yunus, kuamini siku moja 100,000. Sidhani hata duati wetu kwa wamejaliwa mahala 100,000 kwa siku moja. Duati zetu wamesilimisha watu wengi sana, wenye kusilimisha mamilioni kama Sayyid Abdul Alim Siddiqi amesilimisha walimoni, kina ule Abubakar Tatafaba leo amesilimisha mamilioni, Sheikh Shuaibu Smakula amesilimisha mamilioni, kuna malaki wazee wetu Sheikh Said amesilimisha malaki ya watu, lakini si hivyo mara moja wote kusilimu. Sasa Nabii Yunus ijtihadi yake ikampa avuke, akimbie. Akaenda pwani, kapata chombo tayari, ile mtihani atakuja, akajiingiza ndani ya chombo na haiba yake na utisho, jahazi kahaendi na matata. Jamaa akasema hapa pana mtoro, lazima tumtizame, au kuna mtu hafai kupanda jahazi. Na ndio kaida yao, wakahupiga kura, fasahama fakana min almudhadhina. Bahati mbaya kula kura likitoka humtokea yeye Nabii Yunus. Wale manahudha wa bahari ustajabu, huyu ndio mtu mwenye utisho katika jahazi, mtu ndio mwenye dini, kwa nini kura kumtokea yeye? Wewe ni mtoro vipi? Kama nimemkimbia bwanangu mimi, utoro wangu nimemkimbia bwanangu, bwanake ni Mungu. Sasa kama lazima sharia mufuate, kura imetoka kwangu, mnitose mimi, sababu yake mimi ndio mwenye makosa. Wakamtosa papa kubwa kabisa kwa chini pale, ambao angia kama kuingia nyumbani, maanake alimeza, si alimeza, alitaka kama walimwakia tu hivyo hapa mara moja, kama kuakia tonge moja wetu. Hakumuuma mahala, hakumuumiza mahala, alishuka kapu akaenda nyumba tulielezwa hapa yenye viza vitatu, tumboni, usiku, wapi, akaanza kulingania tena dua yake, akakaa ndani ya tumbo la papa bila kudhurika, la hii miujiza. Basi falola annahu kana min almusabbihina, la Mwenyezi Mungu hakumpa ilhamu kwa yeye wenye kuleta tasbihi, la labitha fi batni, angalibakia ndani ya tumbo la papa ila yaum yubathuna, mpaka siku ya Kiyama. Alitoa ilhamu kwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii ni dua ambayo kwamba faida yake imeelezwa ndani ya Qur'an, fanajainahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Usiulize faida yake, na wewe muumini ukiwa na matatizo ilete dua hii, Mungu atakuokoa. Wakadhalika Mungu amekwambia yeye Mungu faida yake dua hii. Usiye je, faida ya dua hii nini? Ni hiyo wakadhalika nunjil mu'minina. Ule papa kamtema, na papa mkubwa sana, na karibuni karibu ya miaka 15 kulipatikana papa kama huyo mkubwa hali ya juu, waweza kuingia bila kuinama. Na nyuma zaidi alipatikana zaidi kuliko huyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika saria ya Abi Ubaida. Mtume alipeleka Abi Ubaida kupigana upande wa Sahel, wakenda wakapata tabu sana, wakamalizikiwa na chakula, kuna tende. Akaba Ubaida huwapa askari wake tende moja kwa siku mzima. Ukipewa tende asubuhi, shauri yako iweke kanwani, ukitafuna basi, ukifyonza basi endelea na hufai. Tende ile ibakie pale pale kanwani. Masahaba kahiweka pengine asubuhi mpaka magharibi wapate rutuba. Wakaendelea mpaka katabani, mida kaja kegesha mwenyewe samaki al-ambar mkubwa kabisa, limepandwa utafikiri jabali. Jamaa alipomwona ameegesha na hana neno, wakaenda kumkata masahaba, wakawa wanachoma manyama wakila, wakistarehe, wakaona raha sana. Baada ya kula, wakachukua ubavu mmoja wakausimamisha, akapita mtu na ngamia wake bila kuinama. Ule ubavu ukasimama, maanake ni kama msikiti ukubwa wake. Akapita mtu na ngamia bila kuinama. Katika jicho akapita mtu vile vile, jicho lile mnyama, mtu akapita kwa kusimama. Jamaa wakala muda, wakabeba wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume kama innama huwa rizqun saqahu Allahu ilaykum, Mwenyezi Mungu ameletea riziki hiyo. Imo ndani Sahih al-Bukhari. Basi na huyo akatema akaokoka Nabii Yunus. Akirudi jamaa mtafuta, watakumpa bishara kwa tumslimu, yeye huku kumbe akimbia. Na hii ndio tarikhi inayopatikana hata wakati wa dola la Abbasia, kulipambana dola ya kikafiri na Waislamu kupigana, wakapigana kwa ukali, makafiri kwa wakali daraja mwisho, na Waislamu wakawa wakali usiku wote wakaogopa. Wale makafiri kasema jamaa Waislamu hatuwezi, ni wakali. Na Waislamu wakasema hawa makafiri, wakakimbia wote wawili. Hawa wakakimbia, na ikinuka pale katika uwanja vita hakuna mtu hata mmoja. Ule aliyobakia alikuwa ameshinda. Tokea mambo kama hiyo. Na nyingine tukaambia yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturuna, wale tasbihi usiku mchana hawachoki. Usiku na mchana, sio mchana na usiku, ni usiku na mchana. Tumia Qur'ani na ilitumika. Nabda'u ma bada Allahu bi, usiku ni bora zaidi kuliko mchana. Na mchana pia la yafturuna, sio kuchoka, kusea. Kuna kuchoka na kusea. Kusea kuja mbona hapana, dhikri. Na Mwenyezi Mungu apenda sana watu wa dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba zake, atadruna man ahlul kalam, mwajua waheshimiwa kina nani? Waheshimiwa si wetu, hapana. Ahlu dhikri fil masajid, ni wale walio dhikri katika misikiti. Tutabaruku na hadithi moja, na kesho inshallah taala tuko tutaendelea tena nyingine. Hadithi yenyewe waruwina, wenyewe wapenda kusoma namna hii, sababu hatuwezi kusema warawaina, yeye imamu na shauri yake, lakini si ruwina. Na ndio Habib Abdul Qadir ibn Ahmad Sagaf akasema mkitaka usawa someni hivi, tumepokelewa, sio tumepokea sisi. Fi sahihi imamai almuhaddithin, fi sahihai imamai almuhaddithina, muthanna mbili, katika sahihi mbili za maimamu wawili wa wenye hadithi wote. Kuna maimamu wawili wamekubaliwa kwa ijma'i kuwa ni maimamu. Wa kwanza nani? Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim mbele bin Mughira ibn Bardizba. Huwa Bardizba alikuwa majusi, hakuwahi kusilimu. Alisilimu ni Mughira. Alisilimu kwa kabila moja kule Bani Jof, akamkulia Al-Jofi Al-Bukhari, Al-Imam Al-Bukhari kwa ufupi. Huyo akisoma fiqh, akaja shekhe lake isemekana Ishaq bin Rahawe, akama huyu kijana akifuata hadithi atakuwa imamu katika hadithi. Basi akashughulika na hadithi miaka 16 asafiri akipa, na Mungu alimpa dhakaa Imam Bukhari hali ya juu. Alikuwa achukui kalamu na karatasi, alikihifadhi, kisha akarudi baada ya wiki mbili tatu akaja kaziandika zote. Na kule katika hadithi alikisoma raka mbili. Kisha akaja katika Rawdatun Nabawiyya akasahihisha zile hadithi. Hadithi alizopata akasema amezipata karibu ya 600,000. Sio idadi ya hadithi, mapokezi ya hadithi kwa huyu kwa huyu, akachagua nyingine kaziacha, akachagua hizo ambazo zimo ndani ya Sahih al-Bukhari 7,000 mukarrara, lakini 2200 na kitu tu peke yake, lakini mukarrara. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni hodari sana kwa hadithi. Tuwape mfano mmoja tu. Jamaa walitaka kumjaribu wenye hadithi, wakatoka watu 10 wakamwendea Imam Bukhari, tutakuuliza masaili katika hadithi. Mmoja akasoma hadithi kinyume kinyume, alhadithi almaqlub. Imam Bukhari akasema la arifu, sijui hadithini. Kasoma ya pili, la arifu. Jamaa akabadilisha zile hadithi, la arifu, la arifu. Jamaa akasema kumbe hajui kama bwana. Wale jamaa kama huo ndio ajua, lakini una lengo lake. Baada ya kumaliza akaambia sasa nitakuwajibisha ile hadithi ya kwanza wewe uliisoma kadhaa na sawa nini. Sasa unaweza sema ajabu kwa aliisoma ile makosa kisha ndo kaisoma sawa. Kama atasoma sawa ingekuwa si ajabu. Kwanza kaisoma makosa. Ndio kina Ibn Hajar kina Imam Nawawi akasema si ajabu Bukhari kuhifadhi hadithi 100 mara moja. Ajabu ni kuhifadhi makosa. Akahifadhi makosa kisha kaisoma sawa.
Na hakukosea. Hadithi ya kwanza akaitaja kwanza, ya pili, ya pili, ya 30, ya 30, ya 20, ya 45, hakudanganyika hata kudanganyika. Jamaa hapo akakubali kuwa huyu ndio Sheikhul Muhadithina. Akapata mtihani kupingwa na shekhe lake Adhuhli, kampinga kwa masala madogo, masala yaligia fujo la khalqi alqurani. Qurani imeumba haikuumba. Al-Imam Bukhari kwa ajili ya kukimbia fitna akasema lafdhi bilqurani makhluqu, hili tamshi langu nisome la Qur'an, hili limeumbwa. Shekhe lake kwa nini kujibisha namna hiyo? Ikawa ni hasira kubwa, kazi ile watu wasinene naye Imam Bukhari, wasimkurubie, akamkurubia ni Imam Muslim peke yake. Ikawa balaa sana, mpaka akatoka akaenda kwao Khartanke huko, akaenda akafa. Kaburi yake miaka mitatu yatoa harufu ukipita wewe. Maulahum, huyu amenasibishwa na Jufu, si mtuma wao wala hakuwa tahuri na wao. Maulahum bilislam, bilwala alislami. Basi kwa ufupi, yule Imam Bukhari hatuwezi kumaliza sana. Alikufa Lailatul Eid, Eid al-Fitri, ikaidi ile siku makole haikuwa, ikaidi kubwa kuzikwa al-Imam al-Bukhari. Wa pili ni Abi al-Hussein Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi. Huyu ni Mwarabu, ule ni Fursi. Huyu aliathirika na Imam Bukhari. Imam Bukhari watu walipomkata yeye ndio alimpata zaidi, na yeye fikra zake zote na maoni yake yote amepata kwa nani? Kwa Imam Bukhari. Al-Imam Daraqutni kana walaula al-Bukhari ma raha Muslimun wala jaa, leo si Bukhari Muslim kwa haji kwenda wala kurudi, lakini naye alifanya bidii. Yeye alimshinda Imam Bukhari kwa tartibu. Sahih Muslim kwa tartibu ni mzuri zaidi kuliko Bukhari. Kwa tahqiq Bukhari ni mzuri kuliko Muslim. Ahli Mashariki yote wasema Bukhari ni bora kuliko Muslim. Ahli Maghrib wasema Muslim ni bora kuliko Bukhari, lakini hakika Bukhari sharti zake ziko juu zaidi kuliko Muslim. Vitabu viwili vyokaitwa Sahihaini, jina lake vitabu Sahihaini. Si maana kwa hadithi kwa Bukhari na Muslim ndio itegemewe, nyingine sitegemewe, utakosea. Imam Bukhari husema ma adkhaltu fihi illa sahih, mimi katika sahihi yangu sikuingiza ila hadithi sahihi. Wa ma taraktu min as-sahihi akthar, niloziacha kwa sahihi nyingi zaidi. Wala hii hadithi katika Bukhari hamuna, si lazima iko katika Bukhari. Mwenyewe Bukhari maana ameziacha nyingi, na Muslim naye amesema hadithi nyingi sikuandika kwa sababu sikudanganye. Mbona hamuna kwa Sahih Bukhari? Mbona hamuna? Si lazima mbona hamuna, isnadi yake na mapokezi yake, na yawezekana kupatikana mapokezi kwa mtu mwingine asokome Imam Sabah hasa hawa chini, ika isnadi yake na nguvu zaidi kuliko Bukhari na Muslim. Si lazima hiyo hadithi ya Bukhari na Muslim ndio iko juu, ni lazima hadithi ya Bukhari na Muslim iwe ni sahihi basi. Na zile aliyokosea akatola makosa Daraqutni zimetadarakiwa takriban zote, kwa hakuna makosa. Makosa yenyewe ni kutoeleweka zile hadithi. Leo mtu akitajika katika Sahih Bukhari, wenyewe anaambia jawaza al-qantara, ameshapita bridge, amevuka upande wa pili, madamu ametajika katika Sahih Bukhari. Bukhari una vitabu zake zingine ametaja wote dhaifu, munkari, kama Tarikh al-Kabiri, Tarikh al-Saghiri, ambao kizuri kidogo ni al-Adab al-Mufrad. Na Muslim naye ni huyo, una mikazo yake pale, tartibu, huzitaja hadithi zote pale pamoja. Bukhari yufariqu al-ahadith na fiqh al-Bukhari fi tarajimihi. Masala ya Bukhari na Muslim ni marefu sana, tuwapeni heshima. Masikitiko, kuna bwana mmoja ametunga kitabu kibaya sana. Ule bwana anaitwa Niazi sijui nani, kitabu cha Indharu minas Samai, kusema hakuna hadithi hata moja ifaawe, wala mtume alikuwa hataki hadithi hata moja, tutumie Qur'ani tu. Ametia maneno ya kiwazimu hasa. Mimi kitabu kama kile kilimpandisha mori sana. Longa kwa na makini na maraji ningelikijibisha vibaya sana, lakini naomba Mungu atoke mtu akijibishe, chajibishika. Sababu Al-Imam Suyuti alijibisha kwa uzuri. Kwanza Al-Imam Shafi alijibisha kwa uzuri sana kwa hadithi itegemewe. Kisha Imam Suyuti kitabu chake kidogo Miftahul Janna fi al-Ihtijaji bis-Sunna, Kwa sababu hiyo huyu ni mtu mbaya sana, ametabayani kuwa ni kibaraka cha Amerika na huko Amerika. Tumejaribu kumtafuta katika internet hatukumpata uhakika wake. Ni mtu ametumwa afanye vile ili tuvunje nguzo moja katika nguzo mbili. Tusha kuvunja hadithi na Qur'ani itakuwa ni wepesi. Au utavunja hadithi kazi yake imekwisha, atakuja mwingine atavunja Qur'ani. Wewe talibu ilmi usishtuke na vitabu kama hivi. Haiwezi kwa maneno yake ni sawa, yakapitiwa na miaka 1400 hakuna hata mmoja aliyofikiria mambo kama yale afikirie yeye. Tena wapige kalamu maimamu wengi sana. Ndani ya tarikhi Dimishqa ya Ibn Asakir kuna zaidi ya maimamu wa 20,000. Basi wote walikuwa ni wajinga, tokea huyo niazi, sijui ni kiazi, sijui nini. Atuvurujie akili yetu, basi tusikubali. Hadithi ya Imam Bukhari na Muslim ndio mabora. Mbona Imam Shafi asema ma tahta adimi al-ardhi kitabun asah baada al-Quran min Muwatta Imam Malik? Naam, Imam Shafi asema na ni kweli. Imam Shafi amjua wapi Bukhari na Muslim? Walikuwa hata hawajafanya kazi. Amesema kweli Imam Shafi kwa wakati wake. Imam Shafi akifa Bukhari miaka 9 tu 8 alikuwa hajatunga kama. Imam Shafi amesema wakati wake hakuna kitabu ambacho ni bora kama Muwatta ya Imam Malik. Lakini baada yake Bukhari amefanya kazi. Tuendelee kwa urefu kueleza, kwa sababu kuna baadhi ya talabatul ilmi hushawishiwa na watu wa kisasa, na hasa na kuna shekhe mpya amezuka, watu ndio wabaisha sana, aitwa internet. Shekhe huyo, huyu shekhe hatari sana huyo, asema lolote, hana dini hana miko. Ukimtaka ni wali utamfanya ni wali, ukimtaka ni shaqii utamfanya shaqii, ukimtaka chochote, maanake chochote ukitakacho utakipata kimo ndani yake, kiwe ni kizuri kiwe. Basi shekhe huyu ameabawisha sana hawa vulana hawa wachemkaji wa sasa. Huenda wakatazama katika internet, wakatoa na mafatwa, wakapiga makelele, wakatoa makaratasi. Turejeeni usul bana, turejeeni usul, tuwarejee mashekhe wenye takwa na ilmu, tuwategemee katika tankihati zao na maneno yao. Al-Imam Bukhari na Al-Imam Muslim hadithi zao zinaitwa nini? As-Sahihaini. Na wakipokea wote wawili wanaitwa muttafaqun alayhi hadithini, wanaitwa sheikhain, rawahu sheikhani, tuko kata ni Bukhari na Muslim, na amefuatiwa na wengi. Baada yake Bukhari na Muslim ni Abi Daudi ambaye ni mzuri zaidi. Baada ya Abi Daudi ni At-Tirmidhi, baada ya Tirmidhi ni An-Nasai, baada ya An-Nasai akatiwa Ibn Majah. Sio baada ya An-Nasai ni Ibn Majah, akatiwa Ibn Majah. Watu walilaumu sana kutiwa Ibn Majah asitiwe Darimi. Darimi ni bora kuliko Ibn Majah kwa yote. Kwanza hadithi za Darimi hakuna dhaifu nyingi, za Ibn Majah ziko nyingi dhaifu. Kisha Ibn Majah hana itikani ya Darimi, lakini kwa bahati akaja Ibn Majah, wakahando ya maimamu sita, al-aimatu sita, wakusanyikana Imamu Ahmad wa rawahu al-jamaa. Tuache Bukhari na Muslim radhiallahu anhuma biasanidihima, kwa isnadi zao nyingi wamepokea hadithini. Ana Abi Huraira, tampokea Abi Huraira radhiallahu anhu. Abi Huraira ni nani? Amepata bahati mbaya maskini, ametukanwa, ameshambuliwa, itakuwaje akae na mtume miaka mitatu ahifadhi hadithi nyingi kuliko kina Saidina Ali, kuliko kina Abi Dharr, kuna bwana, hakuwa amehifadhi nyingi yeye. Yeye ndo aliotoa hadithi nyingi, sio alihifadhi nyingi. Saidina Abubakar hakuhitajika katika hadithi, walikuwa masahaba bado wakaliwa bichi wote wanazo hadithi za kutosha, wakahana haja. Saidina Umar kahitajika zaidi, zikaongezeka zake. Saidina Uthman alikuwa ameshughulika na Qur'ani, hakutoa hadithi. Saidina Ali zake nyingi zaidi, Abdullah bin Abbas zake nyingi zaidi. Abi Huraira alijitolea hasa, na Abi Huraira kwa ni muongo hasa, sio takuwaje hadithi 6000 kwa miaka mitatu? Licha Abi Huraira, hata mimi nikijihusu miaka mitatu kufuata hadithi naweza kuhifadhi 6000. Sio Abi Huraira bwana. Mimi nikasema nitakufuata hadithi Miaka mitatu sina kazi nyingine, sina nahau, sina kusomesha, sina dawa, nimeketi ni hadithi. Si kitu ni mwaka mmoja hadithi 2000 takriban, siku moja hadithi 7 au 10. Basi kweli hivi fahamu yangu imeoza, siwezi kuhifadhi hadithi 7 au 10 kwa siku moja mimi, na sina kazi nyingine. Abi Huraira una matatizo, watu hawakumuelewa. Abi Huraira alipokea hadithi sampuli tatu. Sampuli ya kwanza alipokea kwa Mtume, si nyingi sana, ni kidogo, kama Abdullah bin Abbas, si nyingi, nyingi alipokea kwa masahaba. Sampuli ya pili, hadithi ikipokea na sahaba wenyewe alikipokea, hawamtaji tena yule sahaba, mtaja Mtume tu. Na masahaba wengi walikitumia mpango huo, qala Rasulullah, kumbe mmemsikia sahaba mwingine, akiulizwa kwamba mmemsikia fulani. Sampuli ya pili, Abi Huraira alikuwa una dhakai hali ya juu kabisa, alikisikia maneno ya ahli kitabi, saa ya kutoa pengine hupitikiwa na dhuhuli, akataja ile maneno ahli kitabi akafanya ni hadithi. Ama kwa amekusudia uongo, nataka kutunga uongo. Na sampuli nyingine, wafalme wa Banu Umayya walikiambia toe hadithi kwa maana mangine, kisha wao wakaifasiri maana mangine ili kwa lengo lao. Kwa sababu Abu Huraira ni mtu una ubinadamu, una Abu Huraira, na ametungia vitabu fulani za kushambuliwa na ametungia vitabu sana za kutetewa. Kitu ambacho kwamba mimi alistaajabisha ni kwa kweli Abu Huraira hadithi nyingi sana, lakini nilijaribu mimi kufanya mutaba nikapata zaidi ya nusu wamepokea wengine si Abu Huraira, kwa sababu hadithi zake zina mutabaati na shawahidi. Na leo ngalifuata kweli ningelipata pengine karibu ya 90% zina mutabaati, lakini sikuweza kwa sababu elimu yangu haikufika huko, na mtu hafanyi kitu wala takfu ma laysa laka bihi ilmu. Lakini kile nilifuata mimi zaidi ya nusu hadithi ipokea na Abi Huraira lazima ipokea na mwingine, na nyingine ni hayo alipokea kwa ahli kitabi, pengine kajangikiwa akaifanya nini. Na tabi Abi Huraira alikipenda sana kutoa hadithi, si maana alikuwa ni muongo, na ndio Saidna Umar akamzuilia asitoe hadithi kwa sababu aogopa si hadithi zake zikababaisha. Saidna Umar kwa maukifu kwanza itangae Qur'ani hizo wewe, kisha hadithi zitapatikana. Na hii ndio msimamo wake Saidna Umar, kwa sababu Abi Huraira ni mtu na alikuwa ni mtu tabia yake mzuri, na ameombea dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mtu ambaye kwamba alikuwa hapendi fujo. Wakati wa vita yeye alikuwa yeye akaenda kwa Saidna Ali kuswali siku zote, wakati wa chakula akija kwa Muawiya akila. Akiulizwa vipi, akana taamu Muawiya adsam wa salatu Ali atam, kwa chakula kizuri cha Muawiya. Saidna Ali hana chakula wala, lakini swala kwa Saidna Ali. Ukitaka kuswali swali kwa Saidna Ali, ukitaka kula kale kwa Muawiya. Waljabalu aslam, wakati wa vita ukaa jabalini kaangalia, hakupigana, hakuingia upande huu, hakuingia upande huu. Sasa watu pia akamtia komboni, mwenyewe ametafuta amani, hakusalimika. Ni masala marefu ya Abi Huraira. Wengine wameshambulia kwa nini kuwa na majina mengi? Maana Abu Huraira kuna kauli alikuwa nani, alikuwa nani, alikuwa nani, lakini kauli asahi katika makauli 30 kama alikuwa Imam Nawawi, wasmu jina lake Abdurrahman bin Sakhri, jina lake Abdurrahman bin Sakhri. Ala al-asahi, katika kauli ambayo sahihi zaidi min nahwi 30 qawla, tukitoa katika makauli 30 majina ya Abi Huraira yamekhalifiana sampuli 30. Alitangaa kwa Abi Huraira kwa sababu aliona unachokijipaka kidogo alikikipenda sana, basi hata Mtume alikimwita Abahir, ya Abahir, Aba Huraira, Abahir, kwa sababu yeye ndio hivyo. Wa huwa aktharu sahabati haditha, na ndio katika masahaba wengi wa hadithi. Na wale mashia wakimshambulia Abi Huraira, lakini hughafilika ya kwa maimamu wao wa kishia ziko hadithi yapokea kwa Abi Huraira, Imam Ali Zain al-Abidina, Muhammad al-Baqiri, ziko hadithi Jaafar Sadiq zimepitia kwa Abi Huraira. Ikiwa mtu ni muongo hapokei kabisa.
Ikiwa amepokea kwao, maana yake kuna hadithi ambayo si muongo, na ikiwa kuna hadithi si muongo, huwa basi na zile nyingine zina njia hatukuzipata, au ni hiyo amepokea. Ziko nyingine ni Israiliyati, hatukatai, lakini hakukusudia uongo. Ama taamudul kadhibi hakuna, na ingawa watu wameshambulia sana. Tuwate masala ya Abu Huraira, saa zimekwisha. Hadithi iliyotajwa hapa ndio hadithi ya mwisho katika Sahih al-Bukhari, wa huwa akhiru hadithin fi Sahih al-Bukhari, ndio hadithi ya mwisho katika Sahih al-Bukhari, ndio na iko katikati. Qala na Abu Huraira wa huwa aktharu sahabati haditha, katika masahaba wote wenye hadithi nyingi zaidi na Abu Huraira. Kuna al-mukthiruna katika masahaba wa kwanza wao ni Abu Huraira, na katika mwanamke wa kwanza wao ni Aisha, kisha kuna Ibn Abbas, kuna Ibn Umar, kuna wale Abadila, na katika Abadila ni Ibn Umar, ni Ibn Abbas na Ibn Umar na Ibn Zubairi. Si Abdallah bin Mas'ud hatii katika Abadila, yeye ni mkubwa wao, lakini pia kama mukthirina hutiwa. Kisha baada yake masala marefu hayo, qala, Mtume sema, Abu Hurairah amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kalimatani, kuna zilima ziwili, khafifatani ala lisani, zipesi katika ulimi, thaqilatani fil mizan, lakini zikipimwa siku ya Kiyama mezani yake huwa mzito sana. Habibatani ila rahmani, Mwenyezi Mungu azipenda sana, zenye kupendekezwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kizibla kama hizi useme nayo sana, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanallahi, utakatifu wa mawi. Waswahili wakwambia utakatifu wa mawi, wanafunzi wakwambia utakatifu wa mawe. Hakuna mawe, hakuna simiti. Mawi, mawi ni jamii ya iwi. Iwi ni baya ambalo kwamba haliondoki, ambalo bali imekupa. Basi Mwenyezi Mungu hana mawi, ni utakatifu wa mawi, si utakatifu wa mawe. Na mufradi yake ni iwi, na hii ni ismu masdar, si masdari. Maana masdari sabaha yusabbihu tasbiha, ni subhana. Subhanallah, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu. Wa bihamdi, na muhimidi kwa himdi zake alostahiki Mwenyezi Mungu. Maana na muhimidi na alostahiki Mwenyezi Mungu kuhimidia, ndio wa bihamdihi, ndio kajelebe. Subhanallah, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu al-azim, aliye mkubwa. Hii ndio dua ya kwanza, na yeye ameitaja Imamu Nawawi, na akakwambia pia wa hadha alhadithu akhiru shay'in, ndio kitu cha mwisho fi Sahih al-Bukhari al-azim. Sahih al-Bukhari imekoma. Mwanzo ni innamal a'malu binniyati, mwisho ni subhanallah wa bihamdi subhanallah al-azim. Kwa sababu hiyo tumependa kueleza mambo, kwa sababu maskini talabatul ilmi wa sasa wabaishwa na vitabu, wababaishwa na hao shekhe mpya, shekhe internet huyo, utangalie hiki, angalie, peleleza, hata kutangalia internet, warejee yale maraji tena na kutanabahisha. Kumezuka mpango sasa wa kuletwa kaseti za CD na DVD za kuambia ni almaktabatu shamila. Utaona basi zote zimetiwa hapa, ndani yake kuna zitu zimeondolewa amdan kwa sababu hawazitaki. Kile kitu la maktabatu shamila, wale wanafunzi wetu walijaribu kuangalia, wakaona nyingi sana mpaka wakachoka. Katika kila kitabu ametoa kitu kidogo kidogo bila ya kutambua wewe, kwa sababu maktabatu shamila ni kununua mwenyewe vitabu viliokubaliwa, kisha uzirejee kile maktabatu shamila, utaona pana vitu kidogo. Hapa ndo tutakoma inshallah taala kwa siku ya leo, na kesho inshallah taala tupo, na kesho kutwa. Madhumuni yetu ni kuja kushirikiana na nyinyi katika siku tukufu kama hizi na mahala patukufu kama hapa Masjid Gofu, ambao ndio msikiti wa asili wa mababu na mababu. Na leo hapa tutaona ni msikiti mdogo kwa majengo, kuna mijisikiti mikubwa kabisa, lakini ni mkubwa sana kimaana. Katika msikiti uliofanya kazi Unguja ni Masjid Gofu, ndio unashukuria wale tuwasikia wanaotajika wale fatahilul ulamai ni yeye kina Said Ali Badawi ndio wa mwisho walisomesha hapa, Sheikh Salman Al-Alawi Nilipokuja safari ya kwanza na mimi ni mdogo, yasomesha hapa. We nani wewe? Kama mtoto Sheikh Saidi. Umewahi kusoma? Kama hebu niambie mithaniyatul wadai au mithaniyatul idai? Ndio swala niuliza mbele ya watu. Kamba shekhe, mithaniyatul wadai. Watu wanafanya widai, hakuna wadaa, ni wadaa. Wadaa, mithaniyatul wadai. Ndio faida ya kwanza niliyoipata. Kisha baadaye nikapata faida, kaja mpaka kwetu Mambrui katika siku mbili, na hiki kitu cha ajabu. Na alikuwa ni mwanachuoni wa hali ya juu. Wakipambana Said Ali Badawi akizungumza, wewe utakuwa hata hujui kuzungumza nini. Ya akili yako haisikilii. Sheikh Abdullah Kadara ambaye alikaa safari moja akazungumza watu wawili, mimi nimekuwa kama hajamini, sijui ufanye kitu gani, waongea nini. Lakini basi tumewapoteza. Wa aliman dhaa baina aljuhali, katika misiba ya watu watatu, irhamu thalatha, ndio mwisho wa yangu. Watu watatu sikitikieni sana. Aziza qaumin dhalla, mheshimiwa watu wamedhalilika, mheshimiwa na mabendera na kupiga masaloti, mwida amekuwa amedhalilika, uko jela, pengine uko jela hasa. Na zamani kwa nani? Mheshimiwa na magadi na manini na kutoa amri, al-amiru nahi, mwida amekuwa dhalla. Wa ghania iftakara, na mtu kwa tajiri mkubwa amerudi amekuwa maskini kabisa. Watatu nani? Wa aliman dhaa baina aljuhali, na mwanachuoni amepotea kwa wajinga, hawamuulizi, hawamchefui, hawamfanyi nini, wameketi watu muona tu mpaka elimu yake ikapotea. Alimamu Shabi alipokuwa katika mji mmoja akakaa siku mbili hakuulizwa, alisema amwatun ghairu ahyain wama yashuruna ayana yubathun, wamekufa si hai wala hawajui watafufuliwa lini. Aliondoka, huu si mji wa kukaa, taka mji uliochemka. Wanafunzi wa zamani kitwa matakulu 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 matakulu, ndio ilikuwa jina lao, wakipambana matakulu fi kadha. Na hakuna elimu bora kama elimu ya mufawadha. Elimu ya mufawadha ndio bora kabisa. Watu wakahupeana na wakapeana wakafunguana akili. Ndio alivyosema Sayyid Al-Habib Ahmad bin Umar bin Zaini katika kasida yake ile fadawamu ilmi mudhakaratu, kudumu elimu ni kupeana, tukipeana, kuulizana masala. Sasa talabatul ilmi kila mmoja hataki tena kumuuliza mwenzake, na talabatul ilmi kitu kibaya hawataki tena kutolewa makosa, hukasirika sana ukimtolea makosa. Basi turudisheni ile raunaki ya zamani ya ilmu, na mahali pa kurejezwa ni hapa Unguja, sababu yalikuweko haya mambo. Mahali kitu kikiweko ukirejeza sale, kuliko mahali ambapo hakuna kabisa, tuanze upya. Basi Mwenyezi Mungu inshallah taala aturuzuku ilmu nafi, atupe baraka zao mashekhe wetu. Na hapa tutakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.